Moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma katika social network this time around ni ile story ambayo inahusiana na mtu mzima Emmanuel Mgaya, wengi tukimfahamu kama Masanja, pamoja na mke wake. Najua unafahamu kabisa sakata the way ambavyo liliweza kuhappen baada ya Masanja kuwa ameondoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Inasemekana aliyekuwa katibu wake alianza kumtaka mke wake kimapenzi, na ndipo mke wake alimkatalia na mpaka kwenda nyumbani kwake siku kadhaa kabla ya katibu huyo kujinyonga ili kuweza kumweleza kwamba yeye hatakuwa tayari kwa ajili ya hicho ambacho anakitaka kutokana kwamba yeye ni mke wa mtu, maana hiyo ni mke wa Masanja mkandamizaji. Sasa kwa hicho ambacho kinazidi kuhappen, pengine kinazidi kuonesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea this time around, na kazi yangu aga ni ile ile tu kuweza kukusanya na kile chote ambacho na deserve kuweza kukipata kutokana na mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Nategemea mwishoni mwa video hii utaweza kunidropshia maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na barabara ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na yote kwamba kama tayari ushajiunga na sisi na yale mafuta yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, why you got to know, I got no more to say, but what I can say, thank you for each and everything. And if you got a comment, please naomba usahau kutoka comment yako kwa comment section. As I told you before, utakuwa umetisha like nobody's business. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout kwa wanetu kutokana na mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Mnasema mnatupenda na sisi tunapenda pia, lakini bila kuwasahau wanetu kutokea 254 Kenya na 256 Uganda pia. Mnasema mna appreciate kile kitu ambacho kinatufanya. Sasa hiyo love, as I told you before, linatufanya sisi tuwe more energetic and motivated to our job na kuletea ule unyemote mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutokea kwetu sisi kama Elly Media. Bana, napenda ku appreciate kile chote ambacho kimekuwa kinatoka kwa watu wote wa karibu, most especially mashabiki ambao wamekuwa na wakifuatilia kazi zetu from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao tumekuwa tukiufanya ni unyama ambao umekuwa ukiwagusa direct na watu wengi wamekuwa wanaufurahia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana Masanja baada ya kuwa amerejea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kujibu mapigo kwa namna moja ama nyingine, au aliweza kumjibu katibu kisomi, japo katibu tayari ameshajitoa uhai na hayupo tena duniani, tayari ameshatangulia mbele za haki. Na kikubwa alichokisema ni kwamba yeye hawezi kumwacha mke wake. Hawezi kumwacha mke wake kwa sababu gani? Hawezi kumwacha mke wake kutokana kwamba ni mtu ambaye anampenda, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiweka wazi mtu mzima Masanja mkandamizaji ni kwamba hata akimfuma mke wake akiwa anaendelea kufanya tendo lile na mtu mwingine, hawezi kumgusa mke wake wala hawezi kumwacha, lakini atakachokifanya atadili na yule jamaa ambaye amemkuta naye. Hicho ndio kitu ambacho kinazidi ku make headline, hicho ndio kitu ambacho kinazidi ku trend this time around katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wanazidi kuchangia maoni yao juu ya hiki ambacho kinazidi kuhappen juu ya upande wa Masanja mkandamizaji. Ebana, why you got to know, I got no more to say, but what I can say, thank you for each and everything. And if you got a comment, please tegemea sana comment yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, as I told you before, maandishi ukiona ni mekundu utabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Ebana, watu wengi wameweza kumfananisha Masanja na msanii Harmonize Rajabu Abdulkadir, the way ambavyo anampenda Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa gym gym. Watu wengi wamehisi kwamba pengine labda endapo Harmonize akimfuma Kajala maybe na mtu mwingine, huenda asiweze kumdhuru kwa namna moja ama nyingine, kutoka kwamba the way ambavyo anampenda ni kama Masanja ambavyo amekuwa na show upendo au ana show love kwa mke wake ambaye wengi tunamfahamu kama Monica. Hiyo ni story ambayo inazidi pia kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari this time around, Kimuhusu Masanja Mkandamizaji pamoja na Monica. Tunafahamu kabisa kwamba kuna watu wengi ambao wameshapost kuweza kumtia matumaini Masanja kwa kile ambacho kinazidi kutokea, lakini pia kuna ambao pia wameshaweza kumkatisha tamaa kwa vile vitu ambavyo vinazidi ku happen. Ebana, why you got to know, I got no more to say, but what I can say is I thank you for each and everything, and inategemea kwamba maoni yako ya kudropisha kwa comment section utakuwa mwakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Ebana, kuna hivyo vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe nategemea kwamba inabidi uvifahamu. Sasa utavifahamu vipi bila kuwa karibu na Elly Media? Sasa na watu wengine pia wanazidi kuchangia maoni yao kwenda kwa Masanja na kusema kwamba Masanja anafeli sana kwa kile ambacho anakifanya, kutokana kwamba hayo maneno si maneno ya kusema mbele ya mke wako, kutokana kwamba wanawake ni watu ambao pengine wanahitaji sawa kupendwa, lakini si kuaminishwa kwa namna ile ambayo Masanja anamwaminisha mke wake, kutokana kwamba watu wengi wameweza kutafsiri ile ni kama vile ameweza kumpa go ahead kwa hichi ambacho kinadaiwa kwamba yeye aliweza kukutana na aliyekuwa katibu wa kanisa la Free Church ambalo liko chini ya mtu mzima Emmanuel Mgaya, wengi tukimfahamu kama Masanja Mkandamizaji. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini moja kati ya kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka kwa waumini wa Masanja Mkandamizaji, inaonekana ni moja kati ya watu ambao wana amani, ni moja kati ya watu ambao wanamuamini mchungaji wao, ni moja kati ya watu ambao wana imani za kweli kwenda kwa mchungaji wake ambaye amekuwa akiwaongoza kwa ajili ya kuweza kulipata neno la Mwenyezi Mungu. Let us wait and see, maybe tutegemee watu wengine watazidi kuongezeka katika kanisa lile, maybe tutegemee kwamba watu tofauti tofauti wataweza kufika kanisani hapo. Na ndoto za Kajala pia tunakumbuka ni kumpeleka Harmonize kanisani. Je, itakuwa ni kanisa gani? Let us wait and see, maybe linaweza likawa ni kanisa la Masanja, kutokana kwamba kanisa lenyewe linajieleza kama ni Feel Free Church. Unaweza kaenda mtu yeyote kwa ajili ya kuweza kupata maombezi, na tunafahamu Mwenyezi Mungu yuko kila sehemu. What you got to know, I got no more to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything, and if you got a comment, as I told you before, ukidropisha kwa comment section utakuwa wakati hata ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Bana, napenda kuwa appreciate kila mtu ambao mmekuwa mnapambana kwa ajili yetu sisi, ambavyo mmekuwa mnatukomentia comment zenu kwa comment section, vile ambavyo mmekuwa mna show love now and then. Kama ambavyo nilikwambia, love lenu sisi tunali appreciate na linatufanya sisi tukijifeel more energetic and motivated to our job na kuletea yale infotainment yetu makali ambayo na deserve kuyapata. I got no more to say, na sana ya mshakara.